Shekhe anasema furudhu al-udhui furudhuhu sita, faradhi za udhu ni sita. Tushazisoma hizi, tunarudia tu ili tupate kuzikumbuka. Faradhi za udhu ni ngapi? Tunazikumbuka? Ya kwanza nia, ya pili ghaslul wajhi, ya tatu ghaslul yadaini ila almirfaqaini, ya nne mashu ba'dhu ra'si inda madhhabi Shafi. Haya, ya tano ghasli yadaini, ghasli rijlaini, kuosha miguu miwili. Ya sita atartib, mpangilio. Sawa? Ya sita ni ataratibu, yani mpangilio, uvioshe hivyo viungo kwa mpangilio. Kwa hiyo anasema namba moja ania, liqauli sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat. Faradhi ya kwanza ya kutia udhu ni kuwa na nia ya kwenda kule kutia udhu. Usiende kutia udhu huna nia ya kutia udhu, kwa sababu mtu anaweza kuwa amechafuka akaamua anawe kama vile anavyotia udhu. Huwa hawezi kuitwa udhu kwa sababu hana nia ya kutia nini? Hana nia ya kutia udhu, yeye kanawa tu. Lakini mtu ambaye anataka kutia udhu awe na nia ya kwenda pale kwenye bomba, nia yake ni kwenda kuchukua udhu. Tumeelewana jamani? Innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanalipwa kupitia nia. Na tumesema ania mahaluha alqalb, nia pahala pake ni moyoni. Vile ulivyotoka huko umekusudia, mimi nakwenda msikitini, nikifika pale nachukua kwanza udhu. Hiyo ndio nia, alazm. Mbili, ghaslul wajh ni kuosha uso. Sasa shekhe anasema hapo namba moja chini, anasema haddul wajhi min manabiti sha'ri ra'si almu'tad ila muntaha dhakani tulan liman la lihyati lahu wa ila muntaha lihyati liman lahu lihya wa hadduhu 'ardan min shahmati al-udhuni ila shahmati al-udhun wa yajibu ghaslu ma baina watadail udhunaini washaru sadghaini wa ma ghara min ainin au athari jarhin au khulika ghairan. Sisi tumeelewana? Na tulishasoma kule mpaka wa uso. Sheikh anasema haddul wajhi min manabiti sha'r, mpaka wa uso ni pale zinapoanza kuotea nywele almutada, nywele kwa kawaida, ila muntaha dhakani, mpaka mwisho wa kidevu. Tulan, hii ni kwa upana, kwa urefu, kwa mtu ambaye hana ndevu. Wa ila muntaha lihya liman lahu lihya, na mpaka mwisho wa ndevu kwa mtu ambaye atakuwa na ndevu. Yani mtu akiosha uso na ana ndevu ataosha mpaka zinapoishia ndevu. Mtu asiyekuwa na ndevu ataosha mpaka kwenye kidevu. Sasa mwenye ndevu hawezi kusema mimi naishia kwenye kidevu tu na hapa ndevu zipo alafu hazipati maji. Sisi tumeelewana? Tupo pamoja? Wahaduhu ardan, na upana wa uso mipaka yake, Min shahmatil udhuni ila shahmatil udhun, ni kutoka shaham sikio hili mpaka sikio hili huku. Huu ni upana wa uso. Anasema wayajibu ghaslu ma baina watadail udhunaini washari sadghaini. Anasema inalazimika kuosha hizi utaosha mpaka hizi ziguse maji, hizi hapa hizi ziguse maji, sawa. Washaru sadghaini, na nywele. Kuna watu wana nywele, kuna watu wana nywele zinajitokeza Humu vile vile itabidi uoshe nywele ambazo zimekuja zimejitokeza kama ndevu hivi. Pamoja ndevu zinaitwa ambazo ziko kwenye kidevu hapa. Anasema wa maghara min ainin au athara juruhin au khulika ghairan. Na utaosha maghara min ainin, utaosha sehemu ya macho, sehemu ya macho hii iliyoko hapa mwanzo wa jicho hapa, kama unayo. Lakini mtu mwingine anazaliwa hana athari hiyo kwenye macho yake, au mtu mwingine anazaliwa ni kipofu kabisa, macho yake hayafunguki. Sasa huyu itamlazimu aoshe hiyo sehemu yote, sawa. Au atharu jarh, au athari ya jeraha, au khulika ghairan, au ameumbwa hana hizo ghair, ameumbwa hivyo hivyo hana kitu. Kuna mtu kope hizi hana, mwingine kaumbwa macho hayakufunguka kabisa. Sasa huyu tumwambieje usioshe? Ataosha hivyo kutokana na maumbile aliyoumbwa. Nguzo ya tatu, ghasulu liyadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo mawili, yani ila kwa maana ya maa, ila kwa maana ya maa. Anasema hapo chini namba 2, wayajibu ghaslu ma tahta al-adhafiri at-tawila, inalazimu kuosha chini ya kucha ndefu, allati tasturu al-anamila, kucha ambazo zinastiri vichwa vya vidole, wa izalatul awsakh, na kuhakikisha umeondosha uchafu, allati, uchafu ambao tahtaha, ambao uko chini ya kucha, idha kanat, ikiwa uchafu huo tamnau usula almai ila albasharatin, unazuia kufika maji kwenye ngozi, kwenye vichwa vya vidole. Ikiwa mtu ana kucha ndefu, kucha hizo zina uchafu, uchafu unazuia maji yasifike kwenye ncha za vidole, basi itabidi uchafu huo uondoshwe. Anasema faradhi ya nne, mashu baadhi ras. Faradhi ya nne ni kupaka sehemu ya kichwa. Sehemu ya kichwa inda madhhabi Shafi, unapakaa baadhi ya sehemu ya kichwa tu, basi inatosha. Nguzo ya tano, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, ni kuosha miguu miwili Na mafundo mawili ya miguu. Nguzo ya sita, atartib, kuviosha hivyo viungo kwa mpangilio, hasbal ayatin, kwa namna vilivyokuja kwenye aya. Wa hiya qauluhu ta'ala, na aya yenyewe ni haya maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha kumtum ila salah, mkinyanyuka kutaka kuswali, faghsilu wujuhakum, kitu cha kwanza osheni nyuso zenu. Sawa? Na hapa idha kuntum, wanasema watu wa madhhabu ya Imam Shafi, hapa vile vile tunapata dalili ya nia. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha kuntum, mnapokusudia kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, kwanza osheni nyuso zenu. Kwa hiyo kuna nia hapa. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, ndio kiungo cha kwanza kuosha kwenye udhu cha lazima. Ama kuosha viganja viwili nje ya chombo, hii ni sunna, hii ni sunna. Lakini mtu anaweza akafika kwenye bomba akaanza kuosha uso, ndio hasba taratibu, ndio taratibu ilivyokuja. Ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salah, enyi mlioamini mnaponuia kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiki, mpaka kwenye mafundo mawili ya mikono. Wamsahu biruusikum, kisha pakaeni vichwa vyenu maji, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye mafundo mawili ya miguu. Kwa hiyo viungo vinne ndio faradhi ya udhu, viungo. Ama ukijumlisha na nia na taratibu inakuwa sita. Lakini viungo vya faradhi ni vingapi? Vinne. Uso, mikono miwili mpaka kwenye mafundo, kupakaa kichwa maji na kuosha miguu miwili mpaka kwenye mafundo. Ukifanya hivyo udhu wako umekamilika. Sawa? Kupakaa masikio ni sunna. Kuosha viganja ni sunna. Tumeelewana jamani? Sunanul udhu, sunna za udhu, sunna hizo alizozitaja mwanzo ni faradhi, hizi anazozitaja sasa ni sunna. Anasema sunanul udhu, sunna za udhu, atasmia, kwanza ni kusema bismillah. Wakati unachukua udhu ni sunna kusema bismillah. Wa ghaslul kaffaini kabla idkhalihima al-ina, na kuosha viganja viwili kabla hujaingiza kwenye chombo cha maji ni sunna. Wal madmada, na kusukutua. Al madmada ni kuweka maji mdomoni, thumma taharikuha, ni kuweka maji mdomoni kisha uyazungushe umu, sawa, wa majiha au lafdhiha, na kuyatema. Hii inaitwa madmada, ni sunna. Walistinshaq, na kuweka maji puani kisha kuyatoa ni sunna. Wa takhlilu lihyati alkatha, na kuchanachana ndevu nyingi, yani kama mtu ana ndevu nyingi basi aingize vidole aziesuesue, wanasema Waswahili. Wa mashu jamii ras inda madhhabu Shafi, kwenye madhhabu ya Imam Shafi kupakaa kichwa chote ni sunna, kwa sababu yeye wajibu ni kupakaa sehemu ya kichwa, baadhi ras, yeye ndio wajibu.
Sawa? Kwa hiyo kwake inakuwa ni sunna mashu jamii ras. Sawa? Wa mashu al-udhnaini, na kupakaa masikio mawili ni sunna inda madhhabu Shafi, kwa madhhabu ya Imam Shafi, dhahirihima wa batinihima, nje ya masikio na ndani ni sunna. Wa takhlilu asabi'i liyadaini warijlaini, na kupachanisha vidole vya miguu na mikono, ukapitisha kidole cha mwisho kwenye vidole vya miguu na vidole vya mikono ni sunna. Watatwilu alghurrati, watatwilu alghurra, na kupakaa au kuosha sehemu kubwa ya kiungo. Kama ni kichwa ukakipakaa chote, kama ni mguu ukaosha mpaka huku juu, yani ukapita ile sehemu ambayo imewekwa ukaipitiliza. Hii ni sunna, alikuwa anafanya Abu Huraira. Sawa. Watayamunu, na kuanza kulia ni sunna. Sawa. Kulia ni kwenye mikono na miguu, sawa? Kulia ni kwenye mikono na miguu. Sasa kuanza kutawadha mkono wa kulia au mguu wa kulia ni sunna. Mtu akianza kutawaza wa kushoto mkono na akatawaza akaanza wa kushoto mguu, udhu wake ni sawa, lakini atakuwa amekosa sunna. Watathlithu, na kuosha viungo mara tatu ni sunna. Walmuwala, na kuviosha viungo kwa kufuatisha, yani unatoka kuosha uso umeingia kwenye mikono, umetoka kwenye mikono umepakaa kichwa, umetoka kichwa umeosha miguu, yani kutawadha chap chap. Almuwala, kufuatanisha viungo ni sunna. Wadua ba'dahu, na dua baada ya kumaliza kuchukua udhu vile vile ni sunna. Mtu akichukua udhu akamaliza asiombe dua, udhu wake upo haupo? Upo, kwa sababu kwenye aya hakukuwekewa sharti kwamba mtu akimaliza kuchukua udhu lazima asome dua. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tumeangalia faradhi za udhu, tumesoma sasa sunna za udhu. Nawaqidhul udhu, vinavyoharibu udhu. Sasa uishauchukua udhu unao, vikikutokea vitu ujue tena huo udhu tena huna, ukachukue mwingine. Nawaqidhul udhu, vinavyoharibu udhu. Moja, zawalul aqli, mtu akili ikimtoka ajue udhu wake nao umeharibika. Binaumin ala hayati ghairi mumakkin maqadatahu min al-ard, anasema akili kutoke kwa kulala, kulala ambako hujakaa ukamakinisha makalio ardhini, kama alivyokaa shehe wangu pale, kakaa mumakin makadahu min al-ard, huyo hata akisinzia udhu anao. Sawa. Likauli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume anasema al-ainani wika'u sah fa idha namat al-ainani intalaqa alwika faman nama falyatawadda. Al-ainani wika'u sah, anasema macho mawili ndiyo kamba ya tupu ya nyuma. Sawa, ndiyo kamba ya tupu ya nyuma. Fa idha namatil ainani, mtume anasema macho mawili yeye yakilala, intalakal wika, ile kamba inalegea. Kamba inafanya nini? Inalegea. Faman nama Falyatawadda, atakayelala na atawadhe. Kwa madhehebu ya Imam Shafi, mtu akikaa mumakin makadahu min al-ard, makalio yake yameweka sawa sawa katika ardhi, anasema ile inakuwa imefunga kitu hakitoki. Kitu hakifanya nini? Hakitoki, kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi. Namba 2, zawalu la akli bimaradhin au jununin au ighma, kuondoka kwa akili kwa maradhi au kwa kupata wendawazimu au kwa kupoteza fahamu. Mtu alikuwa na udhu lakini akapoteza fahamu. Hata kama alikuwa na udhu, fahamu zake zikirudi, tutamwambia ukatawadhe tena, kwa sababu kitendo cha wewe kupoteza fahamu hujui kilichokuwa kinafanya nini, kinakutoka. Kwa hiyo ili uwe na uhakika akachukue udhu tena. Sawa? Kwa hiyo zawalu la akli ni kuondoka kwa akili bimaradhi, kwa maradhi au jununi au kwa uendawazimu au ighma'in, au kwa kupoteza fahamu. Wapo watu wengi Mwenyezi Mungu amewaonja kwa maradhi ya kuanguka, watu wanaanguka wanapoteza fahamu, na wengine wanaanguka humu msikitini tunawaona. Yule akishapata fahamu ikirudi italazimu akachukue tena udhu. Kwa hiyo ni katika vinavyotengua udhu. Anasema tatu, khuruju shay'in min as-sabilaini, ni kutokwa na kitu chochote katika moja ya njia mbili, njia ya haja ndogo au njia ya haja kubwa. Chochote kitakachokutoka, uwe upepo, uwe mkojo, au choo kikubwa, au jiwe, au umetokwa na mnyoo. Sawa? Kuna watu wanatokwa na minyoo. Chochote kitakachotoka katika njia mbili, hata ikitoka jiwe, wewe lazima ukachukue udhu, kwa sababu udhu utakuwa umeharibika. Kwa sababu likauli sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mmoja wenu akiharibikiwa na udhu mpaka akatawadhe. Na kuna watu wanakuja hapa wanaunga swafu, wanaswali, mtu anajiona kabisa udhu ameharibikiwa, anaona aibu kutoka. Mungu hakubali hiyo swala. Wewe umeharibikiwa na udhu, toka nenda katawadhe. La yakbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu haikubali na kuipokea swala ya mmoja wenu idha ahdatha, atakapokuwa amehuduthi. Sawa? Hata yatawadda, mpaka atawadhe. Kwa hiyo chochote kitakachokutoka kwenye njia ya haja kubwa au njia ya haja ndogo, hicho kitakuwa kimeharibu udhu. Sawa? Au jaa ahadun minkum min alghait, au mmoja wenu akapatwa na haja kubwa. Mmoja wenu akipatwa na haja kubwa. Sasa haja kubwa ni dalili ya kitu kinachotoka kwenye tupu ya nyuma. Na hii hadithi nayo, la yakbalu Allah salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hii imejumlisha mambo yote mawili, kitakachokutoka kwenye haja kubwa au haja ndogo. Nne, lamsul mar'ati al-ajnabiyya, ni kumgusa mwanamke kando bila haili, bila ya kuwa na kizuizi. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayyuma mraati massat farjan, ajiambia au lamastumu nisaa, au lamastumu nisaa, au mkigusa wanawake. Kwa Imamu Shafi kugusa hapa anasema kugusa kutumia mkono. Wanazuoni wengine wanasema kugusa hapa Inakusudiwa jimaa, lakini Imam Shafi amekusudia au lamastumun nisa, au mmewagusa wanawake kwa kutumia mikono yenu, bighairi hailin, pasina kuwa na kizuizi. Kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi, ukimgusa mkeo udhu umeharibika. Mkeo ni mwanamke ajnabi. Kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi, wewe una udhu ukamgusa mkeo, udhu umefanya nini? Umeharibika. Sawa? Madhehebu hiyo. Ukimgusa mkeo udhu umeharibika na wewe una udhu. Lakini zimekuja hadithi nyingi. Mama Aisha anasema Mtume alikuwa ananigusa wakati wa swala ya usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kana yukabiluna, alikuwa anatubusu, hachukui udhu, anaenda kuswali. Hizi zote zinaonyesha kwamba mtu akimgusa mkewe, ukiachana na mambo ya madhehebu, sawa, mtu akimgusa mkewe udhu wake haufanyi nini? Hautenguki. Hii madhehebu ya Hanabila wanaona kwamba udhu hautenguki. Tano, masul farj bibatinil kaf, mtu akigusa utupu wake, yani mtu anao udhu lakini ikatokea kagusa utupu kwa viganja vya vidole, udhu wake utakuwa umefanya nini? Umeharibika. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, masat farjan, aliyegusa utupu, faltatawadda, atawadhe, kuonyesha kwamba udhu wake umefanya nini? Umeharibika. Na ni sawa sawa umegusa utupu wako au umegusa utupu wa mtu mwingine, udhu utakuwa umeharibika, lazima ukatawadhe tena. Umegusa utupu ambao umeungana na kiwiliwili, au umegusa utupu munfasila anil badan, ambao umetengana na mwili. Mtu anaweza akapata ajali, waliyadh billah, akagongwa dhakari ikakatika, ukishika ile dhakari bila gloves bila nini, na wewe ulikuwa na udhu, udhu wako umefanya nini? Udhu umeharibika. Manake mtu kagongwa lazima mumkusanye kama kanani, lazima mkusanye viungo vyake, lakini ujue wazi kwamba kama umeshika dhakari yake na wewe huna hail, huna kizuizi, basi ujue udhu umefanya nini? Udhu umeharibika. Ukitaka kuswali au ukitaka kushika msaafu au ukitaka kufanya tawafu, lazima utawadhe tena. Kwa hiyo tuishie hapo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tukutane kesho siku ya mwisho inshallah.